Mambo vipi, mambo vipi? Eh? Wacha tukamilishe day 8. Wacha tuikamilishe hii siku ya 8 katika safari yetu ya siku 10. Wacha tuikamilishe hii day 8. Karibu sana rafiki yangu, hongera sana kwa kuendelea kutoa muda wa kuhakikisha unakuwa fit, unakuwa sawasawa katika safari hii ambayo tumeianza. Karibu sana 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 sana. Okay, katika siku hii ya 8 ambayo tulikuwa tumeianza, tumeweza kuwa na somo mama ambalo linatukumbusha kwa nini watu wengi wanaanza moto lakini hawafiki mwisho. Kwa nini watu wengi wanaanza moto lakini hawafiki mwisho? Somo hili limekuwa somo la kutuonesha sababu nini hasa, na nafikiri kitu muhimu kwa sababu wengi tumekuwa tukifanya lakini tumekuwa hatufikii. Unaanza biashara humalizi, unaanza jambo fulani haulimalizi. Sasa kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na tukaangalia sehemu ya kwanza, chanzo cha tatizo, na tukaangalia sehemu ya pili, shinikizo la matokeo ya haraka. Na sasa hivi tunakwenda kukamilisha somo letu kwa kuangalia kipengele ambacho kinasema endelea hata bila hamu, endelea hata bila shauku, endelea hata kama hakuna hamasa. Hili ndio somo ambalo tutaliangalia, na ni somo ambalo linasema mfumo wa kujisimamia wakati hamasa zimeisha. Nafikiri ndio kipindi kirefu sana kati ya vipindi vitatu ambavyo tuko navyo katika safari ya mafanikio. Kipindi cha hamasa, kipindi cha katikati ambacho ni kipindi kirefu sana, kipindi cha subira, kipindi ambacho unafanya kazi watu hawakuoni, unafanya kazi watu hawakupongezi, unafanya kazi haujisikii. Ni kipindi kirefu sana. Kwa hiyo somo letu la leo la sasa hivi nataka tuone kwamba sasa inakuwaje kwaje. Okay, mimi naamini ni somo muhimu sana na ni somo ambalo tunalihitaji sana kwa sababu ndio kipindi ambacho tutakuwa wenyewe. Sasa tufanye nini au tuelewe nini kuhusiana na hili swala? Wacha nikwambie kitu kimoja, labda nikukumbushe. Huku duniani kuna watu ambao wanapewa heshima kubwa sana. Mtu mwenye kipaji, mtu mwenye mtaji na mtu mwenye maarifa. Hao watu watatu wanapewa heshima kubwa sana. Unajua, tunapozungumzia mtu mwenye kipaji ni mtu mwenye uwezo fulani. Na kwenye vitabu vya imani imesema kabisa kwamba kipawa humpa nafasi mtu. Lakini pia imesema kipawa ni kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Yaani lijitu lenye kipaji, lenye kipawa, ana nafasi kubwa sana ya kufanya wonders. Ndio maana anaheshimika sana. Lakini pia mtu mwenye nguvu ya mtaji, mwenye nguvu ya pesa, ni mtu ambaye leo jamii inamheshimu sana. Na mtu mwingine ni mtu mwenye maarifa, msomi labda akasoma elimu yake. Ukitaka kujua jamii inaheshimu na inathamini na inaogopa wasomi ni zile siku za graduation. Nimehudhuria juzi juzi hapa, nafikiri ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 19 mwezi wa 12, kitu kama hicho. Graduation kwenye chuo kimoja cha fedha hapo kinaitwa AI. A nini inaitwa? Arusha Institute of Accountants, kitu kama namna hiyo. Rafiki yangu. Yaani wale wasomi unaweza kusema tayari pesa zimeanza kuingia. Okay, wanaheshimika kwenye jamii. Sio kitu ambacho ni cha kudharau. Wanaheshimika kwenye jamii kama wasomi. Ngoja nikupe siri sasa. Ngoja nikupe siri moja ambayo labda unaweza ukawa hujawahi kuisikia. Kitu kinachotenganisha, kitu ambacho kinatenganisha sio watu kwa kipaji chao, sio watu kwa mtaji yao, sio watu kwa maarifa yao, bali ni uwezo wa kuendelea hata pale hamu inapopungua. Na hii sasa nataka ikuingie kwenye ufahamu na uelewe kwamba ndio maana mwisho wa siku haijalishi una kipaji kiasi gani, Haijalishi umesoma mpaka wapi, haijalishi una mtaji kiasi gani, kama hautakuwa na uwezo wa kuendelea, wa kuendeleza kile kitu ambacho umekikumbatia, my friend, atakuacha mtu ambaye tulimuona ni hamna kabisa. Mfano mzuri, kila mtu ambaye amekuwa mtu mzima ana historia na watu wa namna hii. Kuna watu fulani walikuwa majingajinga sana shuleni, wakati sisi tunaendelea na shule tuliwaacha. Mimi nakumbuka wale ambao tumesoma, kuna bwana mmoja of course alikuwa ametutangulia madarasa kadhaa. Yule bwana amemaliza shule, alifeli form 4. Sasa yule namzungumzia wa form 4. Wengine wakaendelea na madarasa. Akaja akatengeneza shule. Akatengeneza shule. Yaani kabla hata watu hawajafika si chuo, yani chuo kikuu wapi huko. Ndio kwanza si baada ya miaka miwili miaka mitatu. Jamaa akatengeneza shule. Cha kwanza alianza na alinunua Noah, hii gari za zilikuwa za toka toka. Akawa na maki, mimi nimesoma Njombe pia shule ya sekondari. Akawa anasafirisha abiria kutoka ile sehemu ya shule ambako nilikuwa nimesoma mpaka mjini. Hivyo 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 hivyo. Baadaye akajenga shule. Nilikuja kusikia baadaye ameajiri hata baadhi ya walimu walikuwa wamemfundisha. Sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya. Isipokuwa, nisikilize vizuri, isipokuwa wale watu huwa wanaonekana kama hamnazo. Wale watu huwa wanaonekana kama watu fulani hivi, sijui kama unanielewa ninachokiongea, lakini maisha hayako hivyo. Maisha yako hivi, ukishikilia cha kwako ukakiheshimu. Heshima sio kukishikilia, heshima ni kukiweka field, kikafanya kazi, ukaendelea, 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 ukaendelea. Baada ya muda, baada ya muda, baada ya muda, heshima haiji kwa sababu una kitu. Heshima inakuja kwa sababu umesababisha kitu kimetokea kwenye jamii. That is the secret. Hiyo ndio siri. Shikilia mtaji lako likubwa, halafu ondoa discipline ya kuendelea. Uone kama mtaji utakupeleka sehemu yote. Kama shida ni mtaji, wangapi wamestaafu na mahela mengi? Wako wapi? Rafiki yangu, si imefichwa kwenye kufanya na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Mimi nakumbuka wakati nimeanza hii movement yangu ya mambo ya kuku, watu wakaanza kusema, "Hey, sasa yule Ahazi na kwenda kwake Marekani, sio gari kilikwenda, alikuwa anafanya vizuri darasani, siku hizi anafanya nini?" Unakumbuka tukiwa tumeachana sasa, wanaanza kuangalia wale watu walikuwa wanafanya vizuri darasani kwamba sasa hivi wako wapi, sasa hivi wanafanya nini, sijui kilikwenda. Hey, watu wakaanza kusema, huyu jamaa vipi nini? Mimi nilisema kitu kimoja, siwezi kukubali nilikuwa nafanya vizuri darasani alafu mtaani nije niachwe. Hiyo niligoma. Na niliwaambiaga wenzangu ambao tulikuwa tunasoma nikamwambia hivi, 10 years to come. Sasa hivi tusihesabie matokeo, tutahesabia kuanzia miaka 10 ijayo. Ilikuwa 2015 ndio nilideclare, nikasema 10 years to come tutakutana. Hapo ndio tunaweza tukasema kwamba yupi alikuwa anaelewa anachofanya, yupi alikuwa haelewi. Story zilianza mwanzo, zilianza mwanzo. Sasa hivi story zinatoka wapi? Za nini story? Nachotaka niseme nini my friend? Rafiki yangu nakupenda sana. Kitu gani nataka nikwambie? Hata kama umeweza kufanikiwa kwenda hizo shule, umefanikiwa kupata elimu, asante Mungu umepata elimu, kwa sababu siku zote mtu mwenye elimu ni mwenye elimu tu. Anytime kinaweza kikawaka. Lakini ukikaa ukaendelea kuona elimu yako kama ndio kitu la thamani kiasi ambacho limekufanya umekaa unabonyeza TV, umeshapotea, utaachwa mpaka na wale watu ambao ulikuwa unaona ni vilaza darasani. Yaani utaachwa unaona hivi. Kitu gani ambacho nataka niseme? Mtu mwenye kipaji, mtu mwenye mtaji, mtu mwenye maarifa ni watu muhimu sana. Lakini kuna mtu mmoja ambaye hana kipaji, hana maarifa mengi, hana mtaji mkubwa. Yeye mtaji wake ni persistence. Huyu bwana huwa anashangaza dunia. Yaani huyu mtu huwa anashangaza kabisa dunia, mpaka dunia huwa inashangaa inasema, huyu naye vipi? Vipi?
Muogope mtu anayefanya kimya kimya alafu polepole. Anafanya kimya kimya na hana haraka. Kimya kimya na hana haraka. Ukigeuka ukirudi yuko pale pale. Ukigeuka ukirudi yuko pale pale. Ukigeuka ukirudi unasema mbona simuoni tena? We. Achana nao mapiga domo hawa. Anapiga domo wewe, hapo hamna kitu cha maana wanafanya. Achana nao. Hakuna ndoto kubwa inayokamilika kwa hamasa au motivation. Washindi huwa hawasubiri wajisikie vizuri. Wanafanya hata kama hawajisikii. Hapo ndio penye mtihani. Na hii ndio sehemu ambayo ndio silaha ya washindi. Nafikiri ndio kipengele ambacho tutazungumzia kwa kina zaidi kuhusiana na hiyo issue. Kwa hiyo kaa tayari na karibu sana katika somo. Ukweli mchungu ni huu hapa. Hamu ni mgeni, nidhamu ni mkazi. Hamu ni mgeni, nidhamu ni mkazi. Maana yake ni tunaposema hamu? Hamu ni motivation, hamu ni hamasa. Huja asubuhi, huondoka mchana, hufariki katikati ya safari. Nidhamu haijalishi unajisikiaje, inafanya kazi hata ukiwa umechoka. Discipline haijali kama kuna shangwe au la. Hicho kitu lazima uelewe. Washindi hawaishi kwa hisia, wanaishi kwa ratiba. Washindi siku zote hawaishi kwa hisia, wanaishi kwa ratiba. Tunasema hivi, kwa nini kuendelea bila hamu au hamasa ndio silaha? Silaha manake ni hivi, kila mtu anaweza kufanya kazi kukiwa kuna hamasa. Kila mtu anaweza kufanya kazi kukiwa kuna hamasa. Wachache sana wanaweza kufanya kazi wakati hakuna hamasa. Sasa hapo ndipo ambapo tunasema ushindani unapokuja kuwa clear. Siku zote ukiona watu wengi wana vibe, wewe jitofautishe, ungana nao, lakini tafuta kitu ambacho kitawatofautisha. Tafuta kitu ambacho kitawatofautisha. Ukiona kila mtu anasema hivi, nimeshinda leo, nimeshinda. Wewe sema mimi nashinda miaka miwili ijayo. Mimi nashinda mwaka mmoja ujao. Wewe sema tu kama kuna kitu mtu mmoja atasimama nacho, mimi peke yangu ndio nitasimama nacho. Yaani ukishakuwa kwenye grupu, ukishakuwa kwenye kundi la watu wengi, hebu jitofautishe. Tunaposema kwamba kwa nini kuendelea bila hamu ni silaha, ni silaha kwa sababu grupu ya watu wengi wako tayari kupambana wakati ambako mazingira yanaonekana yako sawa. Mtu anasema ngoja mazingira yakae sawa, ngoja mambo yakae sawa. Kipindi ambacho mambo yamekaa sawa ni kipindi ambacho kina ushindani, kwa sababu kila mtu anafanya kama wewe unavyofikiri. Mimi naambia wanafunzi wangu kwa mfano kwenye project ya kuku, naambiaga hivi, wakati kuna msimu ambao kila mtu anaogopa kuingiza mradi wa kuku, ndio msimu ambao unatakiwa ufikiri wewe unawezaje kuuvuka, kwa sababu ule msimu ambao kila mtu anasema huu ndio afadhali ni msimu ambako product itakapotoka inakuwa haina biashara. Kwa nini inakuwa haina biashara? Kila mtu anakuwa ana bidhaa. Jifunze kuwa mtu wa tofauti, jifunze kujitofautisha na makundi ya watu wengi. Hapo ndio utaweza kuwini. Tofauti na hapo hamna kitu. Kwa hiyo tunasema nafasi ya ushindi inakuwa wazi kwenye msimu ambao watu wengi wanaogopa, sio wakati watu wengi wanataka kufanya. Watu wengi wanaogopa, wewe ndio ufanye. Kwa mfano watu wengi wanakuambia Januari ngumu, Januari ngumu. Oh, Januari ndio kufanya kazi usiku na mchana. Wakati watu wanakuja kuibukia Februari, March, wewe ndio unavuna. Wewe ndio unavuna. Kuna mtu anakuambia hivi, bado muda upo, bado mambo yanajipa. Leo tarehe 8, bado sana rafiki yangu, hata nusu ya mwezi hatujafika. What? Hapo wakati ambapo watu wengi wanaji exclude, wewe ukijiconnect kwenye hilo eneo, nataka nikwambie utafanya mambo ambayo hutakaoamini. Yaani kuna siku utakuwa unasema, haya maamuzi ambayo niliyafanya hivi ilikuwa vipi? Unajua washindi siku zote ukifuatilia vizuri jinsi ambavyo walikuwa wanafanya maamuzi yao, walifanya maamuzi wakati wengine wakiwa wanacheka. Walifanya maamuzi wakati wengine wakiwa wanaona wamechanganyikiwa. Wakati wanashangiliwa na makundi mengi ya watu. Kwa sababu gani? Hayo makundi kipindi kile walikuwa wamelala. Rafiki yangu, jitofautishe.
Usipende kuingia kwenye magrupu ya watu wengi wengi. Wewe kaa kwenye sehemu yako. Tunasema uwezo wa kuendelea bila hamu ni faida ya kimkakati. Ni faida ya kimkakati. Tuangalie tu mfano kwenye bustani. Mfano wa bustani, mbegu hazielewi hamu yako. Wewe umeotesha, ni kama biashara tu. Biashara haihitaji kujua wewe unajisikia vizuri, unahitaji kujisikia vizuri. Hapana. Mbegu hazielewi hamu yako. Bustani haijali leo una mudi au hauna. Leo umechoka au una stress. Kama utamwagilia, mmea utakufa. Kama utapalilia, magugu yatatawala. Hakuna siku mmea utasema leo sina hamu ya kukua. Hapana. Ndio ile wakati ambako unafikiri kwamba kuna haja ya kufanya chochote sasa hivi. Fanya kitu wakati ule ambako unafikiri hakuna mazingira ya kuonesha kwamba umefanya chochote. Kuna mchango mkubwa sana kuliko ambavyo unafikiri. Kuliko ambavyo unafikiri. Kwa hiyo maisha yanaheshimu vitendo, maisha hayaheshimu hisia. Hicho ni kitu nimekisoma mara nyingi sana. Mfano wa mradi wa kuku, ushindi hauji kwa hisia. Mfugaji analisha kila siku, anasafisha banda kila siku, anachunguza afya kila siku. Sio kwa sababu anajua akiacha siku chache hasara inaanza. Kwa anajua kabisa kwamba biashara haijui mudi. Biashara inataka kujua utaratibu kwamba kila siku nikiamka nafanya nini? Nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Sio leo najisikia vizuri nafanya, kesho sijisikii vizuri. Hapana. Siri ya washindi wanapunguza maamuzi. Sasa hapa nisikilize vizuri kwa sababu ndio penye siri kubwa. Siri kubwa ambayo inafanya washindi leo wakawa washindi, wanapunguza maamuzi yasiwe mengi. Maanake nini? Watu wengi hudhani wamechoka kwa sababu kazi ni nyingi. Ukweli ni kwamba watu wengi wanachoka kwa sababu wanaamua sana. Uchovu mkubwa hauji kwa kufanya kazi, unakuja kwa kufanya maamuzi madogo madogo kila siku, kwa sababu hauna mfumo. Hauna mfumo. Ngoja nikupe mfano kwa wanawake, labda sijui mtaniambia kama nyinyi wamama pia inawatokea, lakini mara kadhaa mimi imekuwa ikitokea mke wangu ananiambia, hebu baba Prince, hebu nisaidie na wewe leo kufikiri tunakula nini. Sasa kitu namwambia, sasa kufikiri tu si unawaza tu kwamba leo utapika ugali na maharage au? Au wewe unachosha bwana. Yaani mpaka kufikiri sio unapika nini? Yaani nishachoka kwanza hapo. Eti ni mke wangu tu inamtokea au na nyinyi huko niambie basi wa mama mnayenisikiliza. Au wanaume zangu hamjawahi kuambia hicho kitu? Mimi naambia mara kadhaa, unashangaa niambia wewe, si ni hebu bwana leo nifikiria tunakula nini? Na kwa vile ukirudi anakuambia hivi, unajua si wanaume wanakuta umetoka au umemwacha, unaweza kusema sasa wewe leo unafanya kitu gani? Anakuambia tu, hebu ngoja nikuache wiki tu hapa. Unisaidie kufikiri tu ratiba za chakula. Okay, naweza nikasikia story ya mtu mmoja au watatu, mnaweza mkashare na mimi, lakini huwa nakutana kitu cha namna hiyo. Ngoja nikupe siri moja. Ili kuondoa kufikiri kila wakati, njia rahisi unachofanya, unafanya kitu kimoja. Unatengeneza ratiba. Yaani ili kuondoa overthinking. Kwa sababu kitu ambacho kinachosha sio kazi. Kinachochosha ni jinsi ya kupangilia kazi kabla hujaianza. Sasa kazi kama haipo kwenye utaratibu, mpaka jiseti ikae katika mkao ambao unasema sasa ndio naanza kuimplement. Ai ai ai, inachosha sana. Yaani inachosha mno. Sasa siri ya washindi wanapunguza maamuzi. Bora mmeniunga mkono. Uchumi zaidi anasema hicho ni kipengele sana, hadi akili inachoka. Sasa nisikilize vizuri cha kufanya. Naelewa vizuri sana. Njia rahisi ya kupunguza kuchoka ni kuwa na ratiba. Nilisema katika vipindi vilivyopita kwamba watu wengi hawachoki kwa sababu wamefanya kazi. Watu wengi wanachoka kwa sababu wanachanganyikiwa. Na kwa nini wanachanganyikiwa? Wanajiona kama wana kazi nyingi, lakini ukipiga hesabu kazi wanazofanya unaona ni 2 au ni 3 au ni 4 au ni 5. Lakini ule mchakato mpaka ile kazi ikasimama ikawa kazi, ameshafikiri hiki, amepunguza hiki, ameondoa hiki, amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki. Ndio maana pia wanawake wengi mnapata michanganyiko mkienda sokoni, kwa sababu nyinyi hamna utaratibu wa kuandika cha kununua. Kwa sababu hujaandika cha kununua, Ukifika kule unaweza kuanza kununua kitu ambacho hujapanga, unaanza kujishangaa, unajiconfuse, unakuja kushtuka vitu ambavyo umepanga kununua kwa sababu ulikuwa hujaviandika, hamna kitu. Hiyo ndio changamoto, na hicho ndio kinapelekea umaskini unazidi, kwa sababu mtu anaamka asubuhi haujui cha kufanya, unaangalia chochote, unasema nikishika hiki na unashangaa ameshika kazi hii kidogo ameacha, ameshika kazi hii kidogo ameacha, ameshika kazi hii kidogo ameacha. Baadaye anajikuta kama amefanya kazi nyingi. Ukija ukapima matokeo, hakuna cha maana amefanya. Njia rahisi ya kupunguza kuchoka ni kuweka ratiba. Hata chakula, weka ratiba ya chakula wiki nzima. Si naeleweka tu jamani, kwa sababu kwa mfano tunapokula chakula tunatakiwa tule wanga, protini, vitamini, madini, whatever. Sasa unaangalia kwenye kundi la wanga, wanga ambazo zinapatikana katika mazingira yangu ni hizi hapa. Kwenye kundi la mboga mboga hizi hapa. Kwenye kundi la hizi hapa. Weka ratiba kama shule. Ukishaweka ratiba, unajua leo kumekucha, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kitu fulani kinapatikana wapi? Sehemu fulani. Kipo kwenye stock hamna? Sokoni, yes. Nenda sokoni. Hivi baba, umeshamaliza. Unapunguza kuchoka na unafanya mambo yako mengine mengi. Sasa shida ya maskini, ya watu wasio na utaratibu, anaamini kwamba kila kitu kipo kwenye kumbukumbu. Kila kitu kipo kichwani. Kitendo cha kuamini kila kitu kipo kichwani ndio mambo ya kujioverload hayo. Hata unachoka na huna matokeo. Unachoka na huna matokeo. Nafikiri umepata hiyo idea. Tunasema adui halisi anaitwa decision fatigue. Sasa sikiliza vizuri hapa. Kitaalamu anasema inaitwa decision fatigue. Decision fatigue maana yake ni uchovu wa maamuzi. Uchovu wa maamuzi, kila siku akili yako inaamua uvae nini, inaamua uanze lini, inaamua ufanye nini kwanza, inaamua uache au uendelee. Okay, kuna interview fulani iliwahi kufanyika ya Steve Jobs, huyu ambaye mmoja kati ya mtu aliyefanya vizuri sana kwenye mambo ya Apple pamoja na Facebook, huyo muasisi wa Facebook. Ni watu ambao ukiangalia nguo zao zinafanana karibia kila siku zote. Yaani anavaa zake t-shirt, anaendelea na maisha yake mengine. Sasa akili ya kimaskini wanasema ina maana huyu jamaa, yaani utajiri wote ni bahili. Yaani ameshindwa kuvaa. Sasa walipokuja kuulizwa, walisema wenyewe ili kupunguza kufikiri wavae nguo gani, nguo yani makabati yao yana nguo hizo zozote. Yaani zinafanana zote. Kwa akifika anajua yeye alivaa akatupa. Anachomoa nyingine anavaa anaondoka. Anachomoa nyingine anavaa anaondoka. Anachomoa nyingine anavaa anaondoka. Anachomoa nyingine anavaa anaondoka. T-shirt na jeans imeisha hiyo. T-shirt na jeans zinafanana zote. Tukutane na maskini sasa. A lot of complication. Kavaa hiki, kavaa hiki, kajifunga funga. Mungu wangu. Yaani akili yake yote imeishia hapo. Sio vitu vya kawaida, lakini ndio maisha yalivyo. Huo ugonjwa unaitwa decision fatigue. Kila siku akili yako inafikiri, unaamua uvae nini, unaamua uanze kitu gani, lini, ufanye nini kwanza, uache au uendelee. Haya yote yanakula nguvu ya akili, yanapunguza nidhamu na yanaua uthabiti. Naomba nirudie vizuri. Unapokuwa na maamuzi mengi ya kufanya kwa siku, maamuzi yenyewe hayapo kwenye mpangilio, kinachotokea yanakula nguvu ya akili yako, yanapunguza nidhamu, lakini pia yanaua uthabiti. Ndio maana watu wanaanza kama wanazima moto, lakini wanakata tamaa katikati, kwa sababu nguvu imeshaisha. Nguvu imeshaisha. Akili ikichoka, nidhamu inakufa. Na akili imechoka kwa sababu ya kufikiri, kwa sababu ya kuwaza ifanye kitu gani. Sasa akili ikichoka, nidhamu inakufa. Akili ikichoka, nidhamu inakufa. Washindi hawana uhuru mkubwa, wana mipaka. Sasa angalia, kuna tofauti kati ya uhuru na mipaka. Washindi hawana uhuru mkubwa, ila wana mipaka. Hii ni kinyume cha fikra kwa watu wengi wa kawaida. Watu wa kawaida hutafuta uhuru wa kuchagua kila siku. Sasa washindi hutafuta uhuru dhidi ya kuamua kila siku. Maskini na watu wa kawaida wanatafuta uhuru wa kuchagua kila siku. Automatically wanaua nguvu ya akili, wanapunguza nidhamu, wanaua uthabiti. Matajiri na watu ambao wanafanya vitu vikubwa vinatokea, wanatafuta uhuru wa kuamua kila siku, kwamba maamuzi yao tayari yameamuliwa. Wao kazi yao ni kufata maamuzi yaliyoamuliwa. Huo unaitwa uhuru wa maamuzi. Watu wa kawaida na maskini wanataka uhuru wa kuchagua. Yaani akiamka asubuhi afikiri atafanya kitu gani, atatoka wapi, atatoka hiki, atatoka hiki. Yaani kila siku akiamka asubuhi ana kitu cha kufanya, na ndio maana hawafanikiwi. Ndio maana hawafanikiwi. Sasa hizo ndio tofauti za kimkakati kati ya mtu aliyefanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa. Sasa wewe kama una ndoto za kuwa mtu wa tofauti, anza kuangalia kwamba kumbe hichi kitu kimekuwa hivi. Kimekuwa hivi. Sasa unasema unataka uhuru wa kuchagua. Unaamka asubuhi kuja kushtuka saa 8, saa 9 ndio unaanza kazi. Wakati mwenzako ameamka saa 12 kaanza kazi. Anafika saa 6 amesha clear bill, amesha clear pesa, ameshafanya kazi ambayo ukija kuangalia wewe hiyo kazi mpaka uimalize inakuchukua hata mwaka mzima. Unasema jamaa wanafanyaje vitu mpaka vinatokea? Ndio nakupa mikakati yao wanachofanya. Wanaweka vitu vyote katika mpangilio. Akiamka anashika kazi anaenda mbele. Anashika kazi anaenda mbele. Mimi siku zote nikiwa nataka kufocus na jambo moja, huwa naacha vitu vingine vyote. Okay, tukiangalia kwa mfano kwenye mambo ya kisaikolojia, wanasema mwanaume ana uwezo wa kushika vitu vingi. Of course mwanamke anaweza akashika vitu vingi wakati mmoja, lakini pia ufanisi wake sio mkubwa. Wanasema anaweza kuwa na ufanisi lakini sio kikubwa kiasi hicho. Akili ya mwanadamu inahitaji focus. Okay, sawa. Kitu gani kingine? Kwa sababu watu ambao wanafanya vizuri tunasema wanahitaji uhuru dhidi ya maamuzi kwa sababu walishafanya maamuzi mapema. Kwa mfano, kila asubuhi saa 12 nafanya kazi hii. Jumatatu ni siku ya shamba. Kila siku natuma, labda kama unafanya mambo ya mtandaoni, natuma content moja. Kwa anaelewa, akiamka anajua kesho kazi yake ni hapa. Akilala usiku anajua kesho nikiamka kazi ni fulani. Akili na process kwamba okay, kesho niboreshe kitu gani? Lakini kazi ni ile, sio kesho nifanye kitu gani. Kesho katika ile kazi ambayo tayari nitafanya, nikiamka niboreshe kitu gani? Okay, kesho umeshapata idea. Kesho naboresha kwenye ile kazi. Hapo unakuta vitu vyako vinatembea na unapata matokeo. Tofauti ukiamka asubuhi unasema sasa sijui nianzie wapi, sijui nifanye nini. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Hapo anasema hakuna kujiuliza wala kubishana na nafsi. Vitu vyako vikiwa katika mpangilio, hakuna kujiuliza wala kubishana na nafsi. Ratiba huua majadiliano ya ndani. Ukishaweka ratiba, hakuna negotiation. Ukisharuhusu mjadala. Rafiki yangu, kwenye safari ya mafanikio hakunaga democracy ya wewe na akili yako. Ukisharuhusu mjadala na akili yako, mtakesha. Akili huwa inaambiwa cha kufanya na huwa inaambiwa maana ya kufanya. Ikishaelewa maana ya kufanya na ikaelewa cha kufanya, ina siku kwenye kile kitu. Ukishaipa akili uhuru wa kusema kwamba sasa tufanye kitu gani, itakuletea process nyingi mpaka mwenyewe utasema Mungu wangu, ni kitu gani hichi? Hivyo mfano wa bustani, ratiba huokoa mmea. Mkulima asiye na mfumo, leo anamwagilia, kesho anairisha, kesho kutwa anachoka. Matokeo yake nini? Mmea haukui sawa sawa, magonjwa yanaanza. Lakini mkulima mwenye mfumo kila siku anamwagilia, hakuna mjadala. Yaani anajua ile ratiba ya kumwagilia, hakuna negotiation. Nini kinatokea? Bustani haijali kama una hamu, inajali kama una utaratibu. Mafanikio hayajali leo una utaratibu ambao unafanya kila siku. Hicho ndio kitu cha msingi. Haya, kwa mfano kwenye kuku, maamuzi machache lakini faida kubwa. Mfugaji aliyepotea leo anabadilisha chakula, kesho anaacha, kesho kutwa anajaribu kingine. Matokeo yake nini? Hasara, kuku anapata stress, uzalishaji unashuka. Kila anapobadilisha chakula, kuku wanatakiwa waanze kuadapt mfumo mpya wa kile chakula, kwa sababu kwenye kuchanganya chakula hawatumii formula moja, kila mtu anatumia formula yake, ili mradi tu wote wa balance vile vitu. Kwa hiyo unakuta huyu alizidisha mahindi, alizidisha pumba, huyu alizidisha kitu hiki na hiki. Sasa unapombadilisha chakula kuku mpaka aanze kukubali ule mfumo, sio leo. Hasa kubadilisha badilisha kuna stress, kuna mayai yanashuka na nini. Lakini mfugaji mwenye mfumo alichagua mfumo wa chakula akafuata bila kubadilika badilika kirahisi. Matokeo yake nini? Kuku anamletea uzalishaji unakuwa mkubwa na maisha yanaendelea. Washindi huamua mapema kwenye mambo makubwa.
Badala ya kuamua kila siku kama wataamka, kama watafanya kazi, kama wataendelea, wanaamua mara moja, mimi ni mtu wa ratiba. Yaani yeye anajua kabisa mimi ni mtu wa ratiba. Mimi sifanyi maamuzi kwa hisia. Kazi hufanyika kila siku, iwe ni siku mbaya, iwe ni siku nyepesi. Na najikuta naendelea kufanya tu mpaka nashangaa watu wengine wanasema, wewe mbona unapambana hivyo? Hajui hata kama anapambana. Yeye anatekeleza ratiba. Mimi ni mtu wa ratiba. Kila kitu kimepangiliwa. Nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Mimi nakumbuka zamani wakati nikiwa siko, yani bado sina ufahamu mkubwa huu, na nafanya biashara. Yaani ilikuwa ninaogopa hata mtu akinitembelea anasema Mungu wangu, hivi atanivunjia ratiba jamani. Sasa nafanyaje? Sasa hivi ukija sina ratiba na wewe, utafika, nitakupatia kiti, mimi nitaendelea na kazi. Wala sina muda. Mimi nitaendelea na kazi. Tutakuwa tunaongea huku nafanya kazi. Tunaongea huku nafanya kazi. Sasa kama ulipango utakaa siku nzima ni wewe. Nitakupa attention ya dakika chache, nisikilize hoja yako ni nini, nikiona sikuelewi ni mtu wa story, nitaendelea na kazi. Wala siogopi tena mtu kwamba akija ataniharibia. Nitaweza kusaidia kitu kimoja, nitakupa password ya wifi, nitakwambia una internet password hii hapo. Tuendelee. Kwa sababu mimi ofisini kwangu sina TV, sina chochote. Kwa sababu nikakuweka kwenye TV. Nitakupa password, kula maisha. Mimi naendelea na kazi zangu. Simple and clear. Kwa nini? Ratiba zangu lazima ziende kama nilivyopanga. Basi. Kwa sababu mimi ni mtu wa ratiba. Nimepanga nitafanya hiki, nitafanya hiki. Sijui kuna story fulani imetokea huko, kama haikuwa kwenye mpangilio usifanye. Nakumbuka mtoto mmoja, mtoto Kofi alikuwa anatuambia hivi. Alikuwa anasema kitu kimoja ambacho yani kitu kigumu kidogo kwa watu ambao watu wanapigania mafanikio, lakini natakiwa uelewe kwa sababu ndio maisha yalivyo. Okay. Wewe unafanya jambo lako, ukaona simu inaita. Hii simu labda iko nyumbani. Nyumbani wapi? Kijijini. Kwa mfano mimi nakaa nyumbani kwetu sisi ni Iringa huko, ndani kabisa. Niko na ratiba. Alafu simu inaita. Simu inaitia wapi? Nyumbani. Mtu wa ratiba atakata simu. Ataendelea na ratiba. Alafu hii itakuwa na ratiba yake. Sasa angalia. Anayeendesha kwa hisia, simu sinaita, atapokea. Halo, ndio. Sio ratiba. Kamwe hautafanikiwa. Mafanikio yanaheshimu mtu anayeheshimu ratiba, mtu anayeheshimu muda, sio mtu anaenda kwa hisia. Sasa mtoto kwa anasema hivi, mama, ishi vizuri na majirani na watu. Hata ukinipigia simu mimi niko mbali, kwa vyovyote vile siwezi kusaidia chochote kwa haraka kiasi hicho. Kama unaumwa, una majanga, uliishi vizuri na majirani, watakupeleka. Kama kuna bili, nitapokuja kupiga simu nitajua. Kama ni taarifa ya msiba, nitasikia tu. Nitasikia, nikishasikia basi tutaendelea na taratibu zingine. Kwa nini? Mimi ni mtu wa ratiba. Na kwa hiyo ukiangalia kuna kitu cha kuonesha. Mtu wa ratiba na kitu cha kuonesha. Mtu wa hisia hana chochote cha kuonesha cha maana. Hana chochote cha maana cha kuonesha. Mwisho wa siku ni hivi, huwezi kufanikiwa kwa kujali, tunasema nini? Kwa kuheshimu hisia. Unafanikiwa kwa kuheshimu ratiba. Kwa sababu hisia zinakuja na kuondoka. Hisia sio upendo. Hisia sio upendo. Upendo ni kujali.
Okay, kwa mfano kwenye nidhamu ya pesa, let's say pesa ulionayo kama haitoshi, ile ni mbegu. Kama unataka kuwasaidia watu, ile ni mbegu. Hata ukila mbegu hushibi. Mkulima anayejitambua anajua kazi ya mbegu ni kuotesha. Kwa anachukua ile mbegu, anaiotesha, anaimwagilia, ikishaota akaipalilia vizuri, akishavuna ile mavuno ndio atagawana na wengine. Hata kwa sababu ya hisia, kwa sababu ya mudi, unaondoa na mbegu, unamsaidia maskini mwenzako. Wote mnakuwa maskini. Nani atawasaidia? Kesho nani anawasaidia? Umeona hisia zinavyoua maisha? Kesho nani anawasaidia sasa? Kwa sababu mbegu, hata ukila mbegu hushibi. Ukigawa mbegu hamna baraka. Lakini kama ukavumilia, ukasema kwamba hii mbegu nioteshe, kesho ikiwa na mavuno. Mimi nakumbuka 2013, 14, 15, 16, 17 hadi 18. Nilikuwa sina maisha. Simu zinapigwa, aisee kuna mchango hapo. Sasa mchango siwezi kuchangia. Sina pesa. Sasa umeshindwa hata kukopa tu, awe, siwezi kukopa kwa ajili ya kuchangia mchango mimi. Fanya hiyo biashara. Kwa sababu kukopa kwangu mimi, hata nikikopa hiyo shilingi 10,000 nikawatumia, haiwezi kuwa na msaada wote. Ila tu itanipotezea mimi direction, itaniharibia maudi yangu, itaniharibia kila kitu, na by the way sina hata uwezo wa kulipa. Kwa kuliko mimi, okay, sasa hivi tuna matatizo, si ndio? Mimi mwenyewe na matatizo. Matatizo yangu yenyewe ndio kabisa. Na nyinyi mna matatizo. Sasa mimi nikisema niongeze na matatizo kwa ajili ya kutatua matatizo ambayo hata nikisema mimi nitatua hayatatuliki. Mimi nitoe nisitoe bado nikitoa mimi ndo nateseka zaidi. Kwa hiyo ni bora tu niache. Kwa sasa rafiki zangu, fanyeni mpango mmoja. Nyinyi fanyeni mnachofanya, hiyo shida iondoke. Lakini mimi naamini siku moja kwamba nitakuja kwa msaada. Sio rahisi, watatukana, wataona kama wewe ni vipi na nini. Leo je? Wakipiga simu wanaomba vocha 2000 na watumie 50,000. Vipi sasa? Baraka hizo kama kuna laana walinipaga zimeshavunjika zote. By the way, neno la Mungu linasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Mimi sina, sio kwamba nimekataa kusaidia. Sina. Kwa hata ukilani hainipati. Lakini pia ninawaombea na mimi mwenyewe napambana kwamba kuna siku moja nataka niwe sehemu ya kubadilisha hizi laana za ajabu ajabu. Kwa Mungu ananiona kabisa kwamba moyo wangu hauna shida. Shida ni kujifanya. Kuna statement moja inasema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. My friend, nafsi yako haijashiba, ina njaa. Wewe mwenyewe umejichukia. Yaani umemsaidia, ulishaona msaada wa kimaskini unavyokuwa. Ngoja niwape mfano hizi sherehe za kimaskini na sherehe za kitajiri zinavyokuaga. Na hii nilijifunza Marekani. Afu niliporudi Afrika, Tanzania nikaikuta. Sherehe za kizungu ziko hivi. Nakumbuka siku ya party moja ya birthday tuli attend birthday kama 2 3 hivi. Angalia zinavyokuwa. Okay, mtoto amezaliwa, wanaweka birthday party. Sasa wanafanya hivi. Tukio litakuwa lisali moja. Litakuwa muda fulani on time. Wana introduce kwamba ni birthday, wanakata keki na kila kitu. Haya, wanaalika watu labda tuseme 10 au 20, majirani, wale watu ambao wanahusika na yule mtoto. Wakishawaalika, wanakata keki, wameandaa juisi za matunda tu za kawaida hizi. Wakisha introduce happy birthday nini na nini waka nani pale, then wanakuja na introduce idea kwamba huyu mtoto amezaliwa na wazo la kuuza mikoba ya wenzake wanapokuwa wanaenda shule. Watu wote walikuwa wamealikwa kwenye ile party walikuwa ni wazazi ambao wana watoto ambao wamewalenga, wanajua kabisa mikoba inawahusu, na tunaelekea labda ni Januari au whatever. Kwa mtoto wanapokuwa na party wana launch new business. Ha, okay. Oh, wow, safi sana.
So ungependa mkoba labda na mwingine ajue na nini na nini, pale pale wanapiga picha nini, wanashare kwenye community zao, maisha yanaendelea. Wanakunywa zao soda na kama ni juisi ile moja moja ndani ya sahani moja, kila mtu anaendelea maisha yake. Twende za Kiafrika, hususan Tanzania. Party hiyo hapo. Twende kazi. Party inaanzia asubuhi mpaka jioni. Tunakula nini? Ukishawakalisha watu masaa mengi lazima walishe. Pilau ya nguvu, misosi ya mana, soda za mana. Haya. Alitegemea atapata zawadi. Kuja kupiga mahesabu kapata sahani za mfupa. Anatende kazi, ana upendo au hana upendo? Tutajiuliza hapa. Sasa wakati anaanza kukagua zawadi alizopata, anaangalia, hii mbona majamaa hawa? Yaani wajamaa mimi nimetumia gharama zote hizo, nimeletea sahani za mfupa. Huo ni upendo au ni laana? Si kama nielewa ninachokiongea ndugu zangu. Najua naongea mambo magumu, lakini ndio yapo kwenye maisha ya kila siku. Ndio yapo kwenye maisha ya kila siku. Kuna vitu tunafikiri ni upendo, kumbe tunatengeneza laana pasipo kujua. Tunaposema mfumo maana yake nini? Mfumo ni mlinzi wa nidhamu. Mfumo ni mlinzi wa nidhamu. Mfumo huchukua nafasi ya hisia, hulinda nidhamu, husukuma hata ukiwa dhaifu. Ndio maana siku mbaya haziangamizi mwaka mzima, kwa sababu katikati ya zile siku mbaya wewe ratiba yako inaendelea tu. Wewe unaendelea tu. Siku moja mbaya haigeuki kuwa mfumo, wiki nzima mbaya, hapana. Mfumo mzuri hukuvusha siku mbaya bila kuharibu mwelekeo. Haya, tuangalie kanuni ya washindi. Kanuni kali ya washindi ni hivi: kila ninachorudia zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, lazima kiwe mfumo, si uamuzi wa kila siku. Hebu andika hii point rafiki yangu. Naomba uandike hii point my dear. Nakupenda sana. Champion wangu, najua utafanikiwa. Sasa hapa ndio limejibiwa swali, tunapozungumzia mfumo tunamaanisha nini? Mfumo ni kutengeneza kitu kinachojirudia rudia, unakitengenezea utaratibu. Yaani mfumo uko hivi. Naomba nirudie hii statement, iandike rafiki yangu, iandike itakusaidia. Kanuni kali ya washindi inasema hivi: kila ninachorudia zaidi ya mara mbili lazima kiwe mfumo, si uamuzi wa kila siku. Kila ninachorudia zaidi ya mara mbili lazima kiwe mfumo, sio uamuzi wa kila siku. Kwa mfano, kama ni kulisha kuku, iwe ratiba, kwa sababu kulisha kuku jambo lile unafanya kila siku. Kama ni kumwagilia bustani, iwe utaratibu. Kama ni kuuza, iwe kalenda. Kuna jambo unalifanya mara kwa mara, mara kwa mara, litengenezee mfumo. Usipofanya mfumo, akili itachoka, hamu inakufa. Kingine inaitwa ego, inaanza kubishana. Nilielezea kwamba ego ni masifa fulani hivi, unataka kuwa na masifa yaani ya ajabu ajabu, kama kiburi fulani hivi. Ukishajiruhusu kila siku unafanya maamuzi, unataka kujiona kama mjanja fulani hivi, yaani ukiamka kama umedesign kitu hivi. Sio kama nielewa ninachoongea. Yaani kama umedesign fulani hivi. Yaani ego, maskini ana ego. Sijui nitumie lugha gani kwa Kiswahili ieleweke vizuri. Ukiwa kila siku unajifanya wewe ni mtu wa korokocho, yaani sijui una design design vitu na hakuna cha maana pale. Ile ni ego. Wenzako waliofanikiwa wahangaikaji na hivyo vitu. Ngoja nikupe mfano mmoja. Matajiri huwa wanajua wasomi wengi wana ego. Ego ni kujiona.
Wanachofanya, anamtengenezea ofisi nzuri, anamwekea kiti cha kuzunguka, anamwambia sikiliza, piga picha hata watoto wako na nini, bandika ofisini kwako. Hapo anamwekea na kafriji hapo kakuweka soda baridi, maji nini. Yaani anamtengenezea ofisi ambayo jamaa akikaa anasema yes, huu ndio uzuri wa usomi, huu ndio uzuri wa usomi. Anazunguka kwenye kiti. Hapo anakwambia hivi, hata kama na rafiki zako na ndugu zako unaweza ukawaalika wakaja kukusalimia ofisini. Unaalika marafiki zako uliosoma nao wapi huko enzi hizo, mnateseka, mnaloweka miguu kwenye maji. I say, hebu nafanya kazi hapo ofisi fulani hapa. Sawa sawa. Yeah, ukifika tu hapo ongea na secretary atakuleta ofisini kwangu. Okay. Sasa matajiri wanajua kabisa kwamba wasomi wengi wana ego. Kama kakiburi fulani hivi. Yaani kama kujiona fulani. Yaani najaribu kutafuta neno zuri nashindwa kulipata, lakini nafikiri kama umenielewa. Sasa unapokuwa sio mtu ambaye una ratiba zimeshakaa kwamba hiki kinafanyika hivi, kinafanyika hivi, kinafanyika hivi, kinafanyika hivi. Kila siku asubuhi unatengeneza upya, akili inachoka, hamu inakufa, ego inabaki. Ego inaanza kubishana. Leo tu design hivi. Leo hivi bwana. Leo hivi bwana. Leo hivi bwana. Yaani uonekane tu bwana una kauwezo fulani ka kudesign design hivi. Ndio maana watu waliofanikiwa wanafanya vitu ambavyo ni vidogo, ni vya kawaida, mpaka ukiambia bwana hii ndio siri ya mafanikio. Nilisema kanuni kali ya washindi inasema kila ninachorudia zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, lazima kiwe mfumo, si uamuzi wa kila siku. Kila kitu ambacho kinajirudia kwenye ratiba zako, kitengenezee mfumo. Kila kinachojirudia mara mbili kitengenezee mfumo. Kama ni kulisha kuku iwe ratiba, kama ni kumwagilia bustani iwe utaratibu, kama ni kuuza iwe kalenda. Usipofanya mfumo, nikaa nasema kwamba akili itachoka, lakini pia kuna kitu kinaitwa ego itaanza kubishana. Ego itaanza kubishana, lakini hamu inakufa. Kwa nilikuwa naelezea katika hayo mazingira, naamini kabisa umenielewa. Sasa tunasema hisia zifuate matendo, sio kinyume. Hisia zifuate matendo, sio kinyume. Maana yake nini? Wengi wanasema nikihisi vizuri nitafanya. Washindi wanasema nitafanya, hisia zitafuata. Maana yake nini? Siku zote unapofanya maamuzi, usisubirie uwe na vibe ndio ufanye maamuzi. Usisubirie kuwa na hisia ndio ufanye maamuzi. Fanya maamuzi, hisia zitakufuata. Usisubirie hisia ndio ufanye maamuzi. Hiyo ndio pointi ya msingi. Na mara nyingi baada ya kuamua, hamu ndio inakuja. Baada ya kuamua, hamu inarudi. Baada ya hatua ya kwanza, nguvu inakuja. Mara ngapi imekutokea kwamba unajaribu kuanza kitu fulani, unapata ugumu, unakata ukakasi, lakini kitendo cha kuanzisha kile kitu unakuta uko strong na unajikuta nguvu inakuja mpaka nguvu imetoka wapi? Sasa siku zote hisia zifuate matendo, sio kinyume chake. Hiyo ndio tofauti kati ya watu walioshindwa na watu ambao wanafanya vizuri vizuri. Ni kwamba wale wanaofanya vizuri wanajali sana matendo kuliko hisia. Hatua huzaa hisia, sio hisia huzaa hatua. Sasa basi, mfumo rahisi wa jinsi ya kufanya hata bila hamu. Mambo matatu haya hapa, kayafanyie kazi. Washindi hutumia mfumo ufuatao. Namba 1, anza kidogo. Dakika 10 zinatosha. Anza kidogo. Kama tulivyosema, ukianza utaibua nguvu. Kwa jinsi ya kuanza, jinsi ya kufanya hata bila kuwa na hamu, anza kidogo. Dakika 10 tu zinatosha. Hiyo ni step ya kwanza. Step ya pili, usifikirie kumaliza, fikiria kuanza. Mara nyingi sana akili huogopa mwisho kuliko mwanzo. Ukianza kuangalia kwamba hii kazi yote itaisha leo kweli, umeshaharibu. Wewe fikiria kuanza. Nitamaliza sitamaliza, hiyo ni jambo lingine. Lakini principle ya pili ni kwamba usifikiri kumaliza, fikiri kuanza. Ukishaona kazi imekuwa kubwa, watu wengi leo wanaamini ndoto zao zitatimia Baada ya kutishiwa na mambo makubwa ambayo watu wameyafanya. Lakini ukiwa na hii akili ya kwamba yale mambo hayakushuka, yalianza na hatua ya kwanza, wewe cha msingi achana matokeo yale makubwa unayoona, anza na pale ambapo unaweza kupanzia. Hiyo ni namba 2. Namba 3, funga siku kwa ushindi mdogo. Funga siku kwa ushindi mdogo. Unapoenda kulala, hakikisha kitu cha mwisho ambacho umefunga nacho ni ushindi, hata kama ni mdogo. Jaribu kusearch kwa siku nzima, nimefanya mambo mengi sawa, kitu gani ambacho leo nimewini? Kwa mfano, tujalie kwamba unasikiliza hili somo ni usiku. Unachofanya, kama hata umeharibu mambo yako mengine, unasema hivi, namshukuru Mungu leo ninafunga kwa kupata ufahamu mpya utakaobadilisha maisha yangu. Hapo nitakalale. Kitendo cha kufanya hivyo, ule ushindi unaendelea kujizalisha, unaendelea kukua, unaendelea kukua. Kitu ambacho watu wanaohangaika na mafanikio wanafanya, akiwa anakaribia kulala, anaanza kuangalia simu, anaanza kuangalia mavitu ya ajabu ajabu. Yale mapicha ya ajabu ajabu ndio anamalizia siku yake. Ndio unakuta unaota unakimbizwa na simba, unaota umefilisika, unaona ulimalizaje siku yako? Kwa washindi wanafunga siku kwa ushindi mdogo. Ulipanga kufanya mambo mengi sana makubwa na nini, lakini kitendo cha mafanikio madogo ambayo umeyapata leo, maliza na hiyo siku. Sasa basi, tunasema vision kubwa kwako sio kufuga, sio kuwa na bustani. Vision ambayo sisi tunakuandaa nayo wewe ni kuwa na taasisi. Naomba nirudie. Nisingeweza kutumia nguvu yangu kubwa na muda wangu wote naandaa wafugaji wa kuku na wajasiriamali wa bustani. Nisingeweza kufikiri kwamba kuna siku nitakuja kuanzisha chuo kikuu kwa sababu naandaa wafugaji wa kuku na wakulima bustani. Hizo kazi waache wafanye wengine ambao wanaendelea kufanya. Mimi naandaa visionaries, naandaa watu ambao ninaamini kesho watakuja kuwa na taasisi, watakuja kuwa na makampuni, watakuja kuajiri watu, watakuja kuwa watu bora zaidi. Haijalishi leo umeanzaje. Sasa hii ndio siri. Taasisi haijengwi kwenye siku nzuri. Taasisi haijengwi kwenye hamasa. Taasisi inajengwa kwa ratiba, kwa utaratibu na mifumo. Naomba nirudie. Taasisi haijengwi siku nzuri. Wapigania tumbo ndio wanatengeneza maisha yao siku nzuri. Wanaopigania maono, wanaopigania kitu kikubwa, hawategemei hisia na hamasa. Wanapangilia mambo yao katika utaratibu, ratiba, utaratibu na mfumo. Mfumo ambao mwisho wa siku hata wewe usipokuwepo utaendelea kuendelea. Kumbukeni, message yangu mimi ni raise my people from failures and build the foundation of generations. Inua watu wangu kwenye kushindwa na ujenge misingi ya vizazi vingi. Vizazi vijavyo haviwezi kuja kukuelewa kwa kuona kuku na bustani nyumbani. Vitakuelewa vikija kuona taasisi. Vitakuelewa vikiona kampuni inayozalisha vifaranga, kampuni inayosafirisha mboga, kampuni inayotengeneza saladi, kampuni inayotengeneza herbs, kampuni inayozalisha mayai ya kutotolesha, kampuni inayopaki nyama ya kuku, kampuni ambayo inaweza ikazalisha kuku wa aina tofauti tofauti. Wataona kila kitu kipo katika utaratibu. Wataona kuna watu ambao wameajiriwa kupitia kampuni yako. Vizazi vijavyo havihitaji kuja kuona manyoya ya kuku, vinahitaji kuona kila kitu kipo katika standard. Anajua huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Pesa inaingia hapa, inafanya kazi hii, inafanya kazi hii. Huyu ana kitengo chake, huyu ana kitengo chake, huyu ana kitengo chake. Hiyo ndio vision. Sasa kama na wewe una hiyo vision, haitokei overnight, haitegemei mtaji, Inategemea mikakati ambayo unajiwekea kuanzia sasa hivi. Mikakati ambayo unajiwekea sasa hivi. Naomba uvae hiyo kitu. Tunaposema legacy, tunaposema urithi, urithi huishi pale ambapo mtu mmoja aliyeanzisha kitu chake, hata asipokuwepo, hata akiondoka, kinaendelea. Ili kiendelee, wewe leo unapaswa kujua bustani ili iendelee kuwa bustani inahitaji kumwagiliwa, inahitaji kupaliliwa. Yale mambo yote ambayo unayafanya yanaendelea kujirudia mara mbili, yatengenezee taratibu. Ili kuku waendelee kuwa bora, kuna utaratibu wa chanjo, kuna utaratibu wa kulisha chakula. Wiki ya kwanza anakula hivi, wiki ya pili anakula hivi. Tengeneza utaratibu. Vifaranga wanalelewaje? Wanalelewa hivi, budu anatengenezwa hivi, ipo inakuwa hivi. Kesho na kesho kutwa haupo, kitu hakifi. Hiyo ndio vision, hayo ndio maono. Makampuni ndio yanavyozaliwa, taasisi ndio zinavyozaliwa. Taasisi hazizaliwi kwa mtu mwenye hisia, mtu anayehamasishwa. Ukiamka asubuhi sijui kilikwenda, ukiamka asubuhi no, hiyo sio taasisi. Hayo ndio maneno ambayo namalizia na somo langu la leo katika sehemu hii ya tatu katika day 8. Tunaamini Mungu atatusaidia, tutakamilisha siku mbili zilizobakia. Baada ya hapo, tunaamini Mungu atatusaidia zaidi tuyaishi yale maono ambayo tumekuwa tukiyakusudia. Jambo la msingi ni moja tu, kama uko serious, unatamani tukushike mkono hatua kwa hatua, na unaona kabisa una ndoto ya kufanya bustani na mradi wa kuku na wewe kuingia sehemu ya maono haya, andika neno program. Kama nikuandikie hapa, andika neno program kwenye WhatsApp, nambari ni 0761 825 808. Kama uko serious, tumia ujumbe kwenye hiyo nambari ya WhatsApp, then tutashare na utaratibu wa program zetu na tutaangalia jinsi ambavyo tunaweza tukaanza hii safari na tukafikia tukafanikiwa. Asante sana Dr. Kibona, umesema ubarikiwe. Nashukuru sana kwa komenti yako na tubarikiwe sote, kwa sababu haya sio ya Ahazi, haya ni ya Mungu na chochote cha Mungu ni kwa ajili ya watu wake. Naamini wewe unaweza kuwa sehemu ya mojawapo ya watu ambao tunaweza tukazifikia ndoto kubwa. Asanteni sana, tukutane katika kipindi kijacho na Mungu awabariki sana.